Mseto Media tupo kazini kukuhabarisha.
Hapa utapata habari zote za ukweli. Hakikisha umesubscribe.
Hakikisha umesubscribe.
Ningependa kusema mamlaka za Tanzania zimwachilie huru Balozi Humphrey Polepole. Hilo ni la kwanza. La pili, nataka kumwambia Mama Samia Suluhu Hassan. Mama Samia, usipoteze pesa ambazo ni kodi za Watanzania kwa ajili ya kuwalipa makamishna ambao umewateua kwa takriban muda wa miezi 5 kwa ajili ya kuifanya kazi ya kufanya uchunguzi ya wakina nani ambao walihusika kwenye matukio ya kabla na baada ya tarehe 29. Mimi nitapenda kukufahamisha wahusika wakuu kadhaa ambao watakupa majibu ya matukio ya kabla na baada ya Oktoba 29, 2025. Mtu wa kwanza kabisa ambaye mimi ninakuambia sasa, Mama Samia atakusaidia kupata majibu na usipoteze hizo fedha za Watanzania. Mtu wa kwanza ni yule aliyekata internet kuanzia siku ile ya tarehe 29 mpaka kwa mfululizo wa zaidi ya siku 4. Yule ukimpata atakuambia kwa nini alizima internet, alikuwa anaficha nini katika ulimwengu mzima ama duniani, taarifa zisitoke kwa wakati. Sasa yule ukimpata atakupa majibu kwa nini alizima mtandao wa internet. Mtu wa pili ambaye atakupatia majibu yaliyostahiki ni afisa wako wa polisi ZCO aitambulikanaye kwa jina la Faustin Jackson Mafwele. Huyu bwana yeye ali declare, alitambua pingu zilizomfunga David Jumbe, msaidizi binafsi wa Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu. Alizitambua pingu zile baada ya ndugu Jumbe kuwa ametekwa. Kwa hiyo Faustin Mafwele akatambua pingu zile kwamba anazifahamu ni pingu ngumu sana. Kwa hiyo huyu naye kimpata atakuelezea vizuri ni akina nani ambao walihusika katika kufanya utekaji, ikihusisha pamoja na utekaji wa ndugu David Jumbe. Mtu wa tatu ambaye atakusaidia kuweza kujua matukio hayo kabla na baada ni mkuu wako wa mkoa atambulikanaye kwa jina la Albert Chalamila. Huyu ndiye mkuu ama ndiye mwenyekiti wa ulinzi na usalama wa mkoa wa Dar es Salaam. Sasa huyu naye ukikaa naye chini ukaongea naye vizuri, atakuambia ni akina nani wanaofanya matukio ya kihalifu katika mkoa wa Dar es Salaam. Mtu wa nne ambaye atakusaidia jambo hili, muite, kaa naye karibu, ni IGP wako Camillus Wambura. Huyu atakusaidia kuweza kujua ni akina nani waliruhusu polisi wapewe silaha AK47 kwenda kuwamiminia marisasi raia wasiokuwa na hatia. Polisi walipiga risasi raia wasiokuwa na hatia. Kwa hiyo Camillus Wambura atakuambia ni nani aliyewaruhusu polisi kuchukua silaha za kivita na kwenda kuwapiga marisasi raia wasiokuwa na hatia.
Na huyu pia atakuambia ni akina nani ambao waliwalipa polisi ili wakawapige risasi za moto raia. Kwa hiyo kwa kufanya hayo, Mama Samia Suluhu Hassan, utaokoa kiasi kikubwa sana cha fedha ambazo ungetumia kuwalipa hao makamishna kwa kuchukua records kutoka kwa hawa watu niliokutajia. Utapata majibu yaliyokuwa genuine kabisa. Na utaweza kujua unaanzia wapi na kuweza kushughulika na nani. Kwa hiyo mimi nikutakie majukumu mema na ufuatiliaji mzuri wa mambo haya. Basi kwa kusema hivyo, mimi niwatakie wakati mwema wa Tanzania.
Hakikisha umesubscribe, comment, like na kushare.
Mseto Media, we connect everywhere.